Risk factors, sababu ni nini? Yaani vichochezi labda tuseme ambavyo vinaweza kumweka mtu katika hatari ya kuwa na pressure. Kitu kimoja ambacho labda niwaulize, unahisi stress inakupa pressure? Stress inakupa pressure? Stress inakupa pressure? Haya, sawa, tutalizungumzia, lakini muhimu, 90% ya pressure tunaita primary hypertension au essential hypertension, haina sababu. 10% ni secondary hypertension ambayo ina sababu. Sawa? Hizi sababu ndo mfano wajawazito, si unasikia mtu kapata pressure ya mimba. Kwa hiyo hizi ni sababu, kwa sababu unajua akishajifungua pressure inaweza ikawa imeondoka. Lakini 90% ni essential primary, haina idiopathic, tunasema haina sababu, ipo. Sawa? Sema sasa kuna vichochezi ambavyo vinaleta ongezeko leo. Kwa hiyo stress sio sababu ya pressure, ni kichochezi. Sawa? Umri kila unavyoongezeka athari ya pressure inakuwa kubwa. Nitakupa mfano. Una bomba za chuma, umefanya fitting, bomba za chuma, maji ya kisima, madini ya calcium mengi, au sio? Kwa hiyo tunategemea zile bomba over time zitafanyaje? Zitaziba tu. Ili nizidhibiti nifanyeje? Sinaweza nikatia maji yale nikafanyia filtration system nzuri kuondosha madini yote ya calcium na hakikisha zile bomba zangu zinasafishwa mara kwa mara ili kuhakikisha pressure iwepo. Sasa kila umri unavyoenda, mishipa ya damu elasticity yake inapotea kama raba bendi au mpira. Ukikaa muda mrefu si utakacha, au sivyo? Kwa hiyo na mishipa ya damu nao kila umri unavyoenda, kama hujishughulikii ukaepukana na vile visababishi, ina maana na mishipa inakacha, inakuwa uwezo wake wa kufunguka au kutanuka unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo umri kila unavyoenda na yenyewe inakupa wewe athari. Historia, wengi tunajua ukifika la kwanza family history kutoka wazee wetu, ndugu zetu, imo. Nitakupeni mfano mimi, wazee wangu kwao wapo 10. Wote wana pressure, wote 10. Na age zao ilikuwa ni age ndogo ndogo tu anagundulika na pressure. Kwa hata na mimi nilivyoona nikasema ndo wale wale katika familia. Kwa family history imo jamani, sawa. Matumizi makubwa ya chumvi kwa siku. Swali linakuja, chumvi kiwango gani tutumie? Wapishi au siku hizi haki sawa kwa wote? Chumvi kiasi gani kwa siku? Makisio. Naam, watu wa jikoni. Kwa hiyo chumvi makisio kwa siku isizidi kwa madini ya chumvi gram 5 wastani, sawa? Ambapo kwa estimate ni kijiko kidogo cha chai. Kijiko kidogo, teaspoon. Kijiko kidogo cha chai. Ile ndo estimate yako ya madini ya chumvi kwa siku. Yes. Kwa hiyo hiyo ni ya chips tu, lakini estimate standard ni kijiko kimoja cha chai kwa siku nzima. Sawa, hiyo ndo standard estimate. Kwa hiyo sasa mpishi jikoni akisie kubalance katika mambo hayo. Obesity. Obesity ni uzito uliopindukia pamoja na inactivity. Na najua hii itakuwa ni factor kubwa kwetu sisi. Nitakwambia ni kwa nini. Findings zangu nilizozipata, 67% walikuwa ni overweight. Maanake ni uzito wao hauendani na urefu wao, overweight. 67%. 20% walikuwa ni obese, yani unene uliopindukia. Sawa? 13% tu ndo walikuwa na normal weight. Maanake nini? 1 kati ya 10 ndo walikuwa na normal weight. 1 kati ya 10. Recent tu. Namba 2 niliangalia central obesity, vitambi. Sina maana mbaya, lakini vitambi, kuangalia vile vitambi niliona 67%. Manake watu wawili kati ya watatu walikuwa na vitambi. Sawa? Unajua ukiangalia picha za nyuma za wazee wetu, huwezi kukuta picha watu wana vitambi ukizichunguza. Lakini sasa hivi picha za kila mtu zina nini? Tunaongoza kwa hiyo ni tafiti, ni recent, na ukiangalia takwimu inaonyesha hivyo.
Physical inactivity, nilipata takwimu karibia 90% physically inactive. Why? Asubuhi mapema akatoka nyumbani na gari, amefika kazini, yupo clinic, au sio? Whatever manake maisha yetu na nyinyi hakuna tofauti. Tuko ofisini, full AC, hatujui jua ni lipi. Kuna daktari nilikaa naye ananiambia ni hata hajui hali ya hewa. Ilikuwa Disemba joto, ila hajui hali ya hewa nje kama kuna joto. Hajui kabisa. Kwa sababu akitoka gari AC na yeye akifika ofisini alfajiri mapema tu AC, na akitoka usiku. Kwa hiyo unaweza ukarelate ile mfumo mzima wa maisha. Stress nyingi, najua demand kubwa, mna time deadlines zenu mnatakiwa mumeet, mna financial goals ambazo mna target, mna marketing strategies lazima mureach. Kwa hiyo activities ni nyingi, chronic stress, upo kazini umekaa kwenye desk, kwa unakuta mtu hafanyi kabisa physical activity. Ideally standard kwa siku mtu unatakiwa utembee isipungue dakika 30 mfululizo. Usihesabu umekaa kwenye desk, umeenda washroom, umerudi, baada ya dakika 2 nishatembea. No, continuous at least 30 minutes. Sawa. And I can tell you nimeona impact yake. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao nimeonana nao walikuwa na sukari, unakuta wanashindwa kuicontrol. Yuko mmoja na alipata stroke, ana miaka 41. Nikamshauri akawa sasa anatoka kazini, hii barabara ya Bububu, anatoka nyumbani mpaka kazini kwa miguu na anarudi kwa miguu. Gari ameacha kabisa. Lakini maisha yetu sasa hivi najua mtu anaweza kutoka Michenzani lakini akaja hapa na pikipiki, au sio? Au boda. Kwa hiyo ni muhimu sana kubadilisha mfumo wa maisha. Pombe kwetu sisi hairuhusiki, au sivyo? Lakini American Heart Association na recommend chupa moja kwa siku isizidi. Kwetu sisi hairuhusiki. Sigara, matumizi ya sigara. Kwa nini sigara ni shida? Sigara inasababisha mishipa ya damu iwe stiff. Stiff maana isiwe elastic, isitanuke, ikakamae. Kwa hiyo ndo athari ya sigara katika swala. Kwa hiyo inakuwa ni kichochezi. Sawa. Stress, kisukari inachangia pamoja na matatizo ya figo.